Mungu akumuonesha jangwa, Mungu akumuonesha Waamaleki, Mungu akumuonesha maji. Huduma haipeleke mtu mbinguni. Kuimba kwa sauti nzuri haipeleke mtu mbinguni. Yesu haiko kifo, lakini Yesu ni uzima. Yesu anapenda wenye zambi, lakini hataki wafanya zambi. Tumshangilie tena Yesu. Tushangilie tena Yesu kwa vigelegele yetu. Bwana kubariki we ambao umemshangilia asubuhi ya leo. Tukue wima tusome neno la Bwana. Tukue wima kanisa mzima. Msomaji atatukamatia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 7 hadi 10 kwa jina la Yesu. Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa. Maana ninajua mateso yao, na nimeshuka hata nchi nzuri kuwaponyesha toka mkono wa Wamisri, na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi inayojaa maziwa na asali, hata pahali pa Mkanana na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika kwangu, na tena nimeona mateso ambao Wamisri wanawatesa nayo. Basi kuja sasa, nitakutuma kwa Farao upate kutoa watu wangu wana wa Israeli toka Misri, Amen.
na upate kutoa wana wangu wa toka Misri. Amen. Tushangilie kwa neno la Bwana. Tunge watoto vizuri wasitoke tena nje wakati wa neno la Bwana. Tuko na somo yetu ambayo tutazungumza kwa muda mchache, ambayo inasema kutoka Misri na kuingia Kanana. Bwana asifiwe. Hii ni somo tuliweza kufundisha siku 6 na tukafundisha haya mafundisho siku 6 na ikakuwa baraka juu ya taifa la Bwana. Na leo tena Bwana amependa tuweze kugusia tena hapa, najua tena itakuwa baraka kwako. Haleluya. Kutoka Misri na kuingia Kanana. Misri ni wapi na Kanana pia ni wapi? Na nani anatakiwa kutoka Misri na ni nani anatakiwa kuingia Kanana? Misri maandiko inailinganisha na nyumba ya Ibilisi wala kambi ya Shetani. Na Kanana Mungu anailinganisha na ufalme wake wala kambi ya Kristo. Wale wanatakiwa toka pale Misri waingie Kanana ni watoto wa Mungu waliokamatika mateka katika kambi ya Ibilisi. Mungu anawatoa na anawapeleka Kanana. Na Kanana ni nchi ya ahadi ambayo Mungu aliahidia watoto wa Israeli. Na kwa hiyo wakati tuna Kanana moja ambao Kristo Yesu aliweza kutuandalia, akasema ninakwenda kuwatayarishia makao mahali kwenye mimi nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale. Na hii ni Kanana ya sisi tuliyopokea Kristo. Na kila Mkristo anatakiwa awe na shauku ya kutoka Misri na aweze kuingia Kanana. Na tupime tufungue Misri. Misri ni pale kwenye mtu anaishi anakuwa mbali na Yesu Kristo. Misri ni ile maisha ya dhambi yenye unakaa ndani, unavumilia ndani na unabakia ndani. Ile ndio Misri. Na watu wengi wanakaa Misri. Anapokuwa Misri anaonekana amekuwa mbali na Yesu Kristo. Lakini shabaha ya Yesu Kristo asubuhi ya leo ni kusema anataka watoto wake watoke Misri na waweze kuingia katika nchi ya ahadi aliweza kuwaandalia. Na hao wana wa Israeli, Biblia inasema walikaa Misri miaka 400 wanakaa pale, na katika kukaa pale walikuwa wanafanyishwa kazi, na zile kazi walikuwa wanafanyishwa, faida haikukuwa kwao, lakini faida ilikuwa kwa watoto wa Misri. Na wakatumika usiku na mchana, na wakaishi mateso, wakaishi magumu, na wakalia kwa uchungu, lakini machozi yao hakuna mtu aliweza kuiona. Mateso yao ilikuwa furaha kwa watoto wa Misri. Na kila mtu wakati yote angali mateka kwenye mikono ya shetani, Unaweza ishi maisha ya dhambi na unajisikia uko huru kwa lezi. Unaweza ishi maisha mabaya na unajikutana kwa lezi. Lakini ukijaliwa neema na Bwana ya kukurevelea kwamba hapa kwenye niko haiko njo makao yangu, hapa kwenye niko haiko njo kwenye Mungu alikusudia nikuwe. Ni pale sasa mtu anapata mafikiri ya kusema sherti nifanye nini? Nitoke na niende katika mji wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Na hapa Misri ilikuwa ni mateso usiku na mchana, ilikuwa ni kutumika siku na mchana, lakini faida hawazioni. Kila mtu mwenye angali ndani ya dhambi anaweza tumika, lakini faida hawezi kuipata, kwa kuwa dhambi ni mfuko inayotoboka. Unapambana, unatumika, unatia ndani ya mfuko, kwa inatoboka, inaanguka chini. Katika dhambi ni pale kwenye unakuwa kwa machafuko, na watu wote wanakuona na wanakuacha vile. Na hao wana wa Israeli wanakaa Misri, Farao anawaweka kwenye utumwa, wanakaa pale. Lakini kitu Farao na watu wa Misri waliosahau, hawakugundua ya kwamba ili ni taifa teule la Bwana, ingalao linaweza kaa hapa, lakini Mungu wao kuna siku atawatoa hapa na anawapeleka mahali pao. Kwa maana unaweza kutana kuna mtu mwingine anapotelea tu ndani ya dhambi, lakini dhambi haiko kwake. Ndio anasikia injili limoya na anaamua, anasema mimi narudi kwetu, kwa kuwa hapa haiko kwetu. Anawaweka, anasababu ya kwamba hawa ni watoto wa ahadi. Bwana asifiwe. Mtoto wa ahadi anaweza potea, lakini Mungu wake atamtafuta, anamrudisha kwao. Na kisha hii mafundisho, ningetamani wewe mwenye uko hapa ujue ya kwamba mimi niko mtoto wa ahadi, ingalao nilikuwa nimepotea, lakini leo kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana, Mungu wangu ananiita tena. Kumbe nisibakie tena katika kupotea, nirudi kwa Baba yangu ambaye ni Kristo Yesu. Na taifa la Israeli wakashurutishwa wajenge matofali, wakate manyasi na wakaishi pale mateso. Bwana asifiwe sana. We mwenye ungali na ikala Misri, hauwezi pata furaha Misri, hauwezi pata raha Misri, hauwezi pata furaha katika maisha ya dhambi. Ukipata furaha ni furaha ya muda, lakini pale kwenye maandiko yanasema nchi inayodondoka asali na maziwa, ni pale tunapaswa kuwa na shauku ya kusema sherti na mie niingie pale. Na kama Mungu alisema ya kwamba Kanana kunajaa asali na maziwa, sasa shia Kristo ametuandalia zaidi ya Kanana. Kama Kanana kulikuwa maziwa, kusema mbinguni patakuwa maziwa na maziwa na asali. Na ndio maana tunatakiwa tujitayarishe, tuache dunia na mambo yao, tushikamane na Kristo Yesu, ili na sisi tutoke hapa tuingie katika ile nchi tuliyoandaliwa na Bwana. Na pale maandiko yanasema tunapofika tutavua machozi tuliyolia kwenye dunia. Kumbe unaweza pitia magumu leo, acha upitie magumu, pana siku magumu yako itanyamazishwa. Acha ulie leo, pana siku machozi yako itapanguzwa. Usitamani kupanguziwa machozi na wanadamu, lakini tamani Kristo ye peke ndio akupanguze machozi, akwambie heri hawa walioshinda, wanastahili kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba yangu. Haleluya! Hii ndio Kanana yetu. Bwana tusaidie sana. Na hii taifa ya Israeli ilikuwa na symbolize kanisa, na Farao alikuwa na symbolize shetani. Bwana tusaidie sana. Kanisa kila mara inapambana ili mpendeze Kristo, na shetani kila mara anapambana kuweka watoto wa Mungu kwenye utumwa. Shetani anapambana aweke watoto wa Mungu kwenye utumwa, na kanisa wanapambana tutoe watoto wa Mungu kwenye utumwa tuwalete kwa Kristo. Bwana tusaidie sana. Lakini ukisoma maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna mahali shetani alishawahi shinda. Kila mahali shetani anashindwa na anashindwa na anashindwa. Lakini maandiko yanasema Kristo haiko mshindi, lakini ni zaidi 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 ya washindi. Kumbe kama shetani anaweza tupiganisha leo, tukubali mateso ya shetani ni ya muda, lakini tunaye Kristo ndani yetu ambaye alishinda kifo na mauti Goligota, na akaambia shetani nipatie funguo, na akamaliza mamlaka yake yote. Yote tunayoiona leo ni intimidation ya shetani. Ni kama simba yenye haina meno tena kinywani, inanguruma lakini kuluma haiwezi luma tena. Ndio shetani huyu. We shetani angana kudanganya, anakuweka mzambi na unafurahi. Na Mungu akaona Watoto wake wanateswa, lakini katika mateso kuna wengine walikuwa walishazoea na wakaikamata kawaida. Mtoto wa Mungu hatakiwi kuzoea mateso, hatakiwi kuzoea maisha isiyokuwa ya kwabo. Kristo anasema sisi ni wageni duniani, tulikia tu kutembea na tutarudi, kumbe vya hapa hatutavizoea, tutakataa, tunasema ibi haiko vya kwetu. Haleluya! Na wana wa Israeli wakazoea magumu, lakini miongoni mwao kulikuwa wenye walikuwa wanalia usiku na mchana, na wengine wakaona kama imekuwa kawaida. Haleluya. Wakristo wengi wanaingia kanisani, lakini anaingia kanisani na mabaya yake yote, na anaikala anaona inakuwa kawaida. Le Seigneur, acha nikwambie kwamba maisha ya dhambi kumkristo haiko kawaida. Unapoanguka kwa dhambi, simama mara moja, ambia Bwana, hii dhambi nimeingia ndani haiko njoo maisha yangu, nisimamishe tena. Haleluya. Lakini leo tuko na Wakristo anafurahia kukaa maisha ya dhambi na anaingia mkanisa, anafurahia kukuwa muimbaji na iko ndani ya dhambi, anafurahia kuwa mtumishi mchungaji na iko ndani ya dhambi, na anajipiga kifua na kuambia sisi mbinguni tunakwenda. Haleluya. Ambia mweko pembeni yako, mbinguni ni ya watakatifu wa Bwana, wenye dhambi hawana nafasi katika uzima wa milele. Huduma haipeleke mtu mbinguni, kuimba kwa sauti nzuri haipeleke mtu mbinguni. Kinachompeleka ni moyo safi. Eti heri wenye moyo safi, kwa maana watariti ufalme wa milele. Mungu anahitaji wenye moyo safi. Bwana tusaidie sana. Ukristo haiwezi kufikisha mbinguni, lakini wokovu ya kweli, kwa maana wengine wanajidai niko Mkristo, lakini ndani yao Ukristo haiko. Oh, mimi niko evangeliste, mimi niko prophet, mie njoo nishafungula makanisa na makanisa, ile haitakufikisha mbinguni, lakini roho yako. Na hii taifa ya Israeli wengine wakalia, wanalia, wanalia. Ni hapa tuliposoma, Mungu akasikia machozi yao, akasikia kilio chao, akakutana Musa kwenye mlima wa Horebu, akamwambia Musa, Musa, simama sasa, nimekuchagua wewe, kwa kuwa wewe utatoa taifa langu kwenye utumwa na kuwaingiza katika nchi ya Kanana. Haleluya. Akaongeza tena akasema, kwa kuwa kilio chao imenifikia mimi Bwana wa majeshi, mateso yao nimeiona, magumu yao nimeiona. Nilipenda niankuraje mtu mmoja mwenye iko hapa ya kwamba unapolia wanadamu hawaonake, lakini Bwana anaonaka. Magumu yako watu wanaweza shindwa kuiona, lakini pako Bwana mwenye anaionaka. Mateso ya maisha yako wanadamu hawawezi kuiona kwa kuwa wao ni wanadamu, lakini Kristo Yesu anasema mateso yao imenifikia mie Bwana. Haleluya. Akachagua Musa, akamwambia uende sasa ukatoe taifa langu katika ile utumwa na uwalete katika nchi niliyoahidia kwa baba zao Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kwamba nitawapatia. Bwana tusaidie sana. Musa aliposikia akaambia Bwana, ndaenda tu hai. Ndabaambia kwanza nani alinituma? Basi kwanza bataniitikia. Musa akaongea na Mungu, Mungu akampatia alama, akampatia nguvu, akampatia kila kitu. Akamwambia Mungu, mbona mimi sijui ongea? Akamwambia kinywa chako mimi ndio niliumbaka. Akamkokotea Haruni pembeni yake, akawapatia misio. Misio anapatia Musa haiko misio mbili, ni misio moja. Ni kwenda tu kutoa taifa kulileta Kanana. Na kila Mkristo aliyeokoka Yesu anampatia tu misio moja, hapana mbili. Enendeni ulimwenguni pote mkafanye watu wote wakuwe wafuasi wangu. Haleluya. Yesu akupatia misio mbili, moja tu, kama vile alivyopatia Musa. Na Musa alikuwa image ya Yesu Kristo. Musa anaokoa Israeli. Na Mungu akaona akasema haitoshe, ungali wengine wanahitaji kwenda Kanana. Akamtoa sasa Kristo mwana wake wa pekee, ili sasa asiokoe Israeli, lakini aokoe ulimwengu. Ndio maandiko yanasema, kwa maana jinsi Bwana alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Musa anaenda na misio ya kutosha watoto wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana tusaidie sana. Mimi napendea Mungu anaweza kuonesha kwenye uko naenda, lakini hata kuonesha njia utapitia. Usiwe haraka kufurahia ahadi za Bwana, lakini jifunze kwanza njia gani ndapitia juu nifikie ahadi za Bwana. Mungu anamwambia uwatoe na uwapeleke. Mungu hakumuonesha jangwa, Mungu hakumuonesha Waamaleki, Mungu hakumuonesha maji machungu. Alimwambia tu utawapeleka.
Fanya angalisho na usemi wa Mungu. Usipoelewa usemi wa Mungu utagombana na banabii. Mie balitabiriaka ndaolewa, mbona siolewake? Eske ulijifunzaka njia za kufikia ile mariage? Musa anafurahi, anashimama, anatembea, anajua mie nafika tu kwa Farao, mimi namwambia libere watoto ya Israeli. Anafike na kuwa contraire.